Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imepongeza serikali kwa utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya kuzalisha umeme inayoitekeleza kupitia TANESCO, ambayo inakwenda kuondoa changamoto za umeme na kukuza uchumi wa nchi. Pongezi hizo zimetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo, Dunstan Kitandula, mbunge, wakati wa ziara ya kukagua maendeleo ya utekelezaji wa mradi wa upanuzi wa kituo cha kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia cha Kinyerezi 1 Jumamosi tarehe 18 Machi 2023 mkoani Dar es Salaam, utakaozalisha jumla megawati 185. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Maharage Chande ameelezea kuhusu mradi huo na kwamba mradi umepiga hatua kubwa tangu ulipoanza mwaka jana 2022, na mitambo mitatu kati ya minne ipo tayari na imeshaingiza umeme kwenye gridi ya taifa.
Tumekuja hapa tumebaini kwamba mitambo mitatu tayari imekamilika. Tumebakiza mtambo mmoja ambao kasi yake ya kukamilishwa tunaiona inaenda vizuri. Tunaipongeza serikali kwa jitihada hizi zinazozifanya na uwekezaji huu ambao unaenda kulisaidia taifa kuondokana na changamoto ya umeme, lakini vile vile kusaidia katika kukuza uchumi wa nchi yetu.
Tunazo mashine nne, kila moja inazalisha megawati 45, lakini kwa sababu tunachanganya na mtambo mwingine wa kuzalisha kwa kutumia maji tutapata megawati nyingine kama 9, kwa hiyo jumla zitakuwa megawati 185. Pesa inayotumika hapa mpaka mradi ukamilike itakuwa ni dola milioni 188. Bado tunayo mahitaji makubwa sana ya umeme, hatujajitosheleza. Kwa hiyo kupatikana kwa mradi huu na kukamilika kwake, tunaamini utachochea katika zile jitihada za Mheshimiwa Rais kuendelea kuongeza upatikanaji wa umeme na kuwezesha maendeleo mbalimbali kwenye maeneo ya viwanda vidogo na vikubwa na maeneo ya kijamii kuweza kupata umeme ili tuweze sasa kuendelea kufurahia mema ya Tanzania.
Mradi huu tuliuanza mwaka jana na ulianza muda, lakini tulianza kuumalizia mwaka jana ili kutatua changamoto ya upungufu wa umeme. Tunapenda kusema kwamba mpaka sasa mitambo mitatu kati ya minne ya mradi huu imeshaingia kwenye grid na kuzalisha umeme, na mtambo wa nne wa mwisho tunautegemea kukamilika ifikapo mwishoni wa mwezi wa Aprili. Mtambo huu ukikamilika, jumla utakuwa na megawati 185. Sasa hivi kuna megawati 135 ambazo tayari zinaingia kwenye grid. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wateja wetu na wananchi kwa uvumilivu wakati tunatengeneza mitambo hii, lakini kwa kipekee wafanyakazi wenzangu kwa kazi ngumu wanayoifanya, lakini yenye kuleta matunda na mafanikio kwa taifa letu.